إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Khutba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana itakuwa imebebwa na unwani au itakuwa imebeba unwani ambayo inapatikana katika maneno ya Allah haya. Allah pale ambapo aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Na Allah akiwaita waumini, ina maana kuna agizo maalum anataka kuwapa. Anawaita waumini na kuambia kutiba alaikum siyamu, imefaradhishwa juu yenu jambo la kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa hii funga kwa wale ambao waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun. Lengo la kufaradhishwa funga hii kwenu nyinyi si kwa maana labda mnataka kupewa shida, si kwa maana labda mnataka kuwekwa na njaa, si kwa maana labda mnataka kuwekwa na kiu. La'allakum tattaqun, lengo na madhumuni mpate kuwa na takwa, lengo na madhumuni mpate kumwogopa Allah, lengo na madhumuni mpate kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na muache makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu al-allama Ibn Kathir inda hadhihi al-aya, anasema al-allama Ibn Kathir mbele ya aya hii, yukhbiru ta'ala, anatoa habari Allah subhanahu wa ta'ala mukhatiban lilmu'minina, hali ya kuwahutubia waumini, wa amiran lahum, na hali ya kuamrisha wao bisiyami, katika jambo zima la kufunga, wa huwa al-imsaku ani ta'ami washarabi walwaqai, nayo ni kujizuilia kutokana na jambo zima la mtu kula chakula, kadhalika kujizuilia na kunywa na kujizuilia na kufanya tendo la ndoa kwa wale ambao walioa au kwa wale ambao waliokuwa wameolewa, biniyatin khalisatin lillahi ta'ala. Hayo ayafanya mtu ya kujizuilia na kula na kunywa na kufanya tendo la ndoa kwa nia ambayo ilikuwa safi, tena hali ya kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, lima fihi min zakati nufusi, kutokana na yale ambayo yalikuwemo ndani yake katika jambo zima la kutakasa zile nafsi, wa taharatiha, na kuzitaharisha zile nafsi, wa tanqiyatiha, na kuzisafisha zile nafsi, min akhlaqi radia, kutokana na michanganyiko ambayo ilikuwa mibaya, michanganyiko ambayo ilikuwa mibaya. Mtu akiwa yuko katika funga huwa anajiepusha na michanganyiko hiyo, na ukimwona mtu amefunga ikisha akawa bado yupo katika michanganyiko hiyo, basi fahamu kwamba mtu huyo katika funga yake kuna dosari. Na miongoni mwa michanganyiko hiyo mtu kuonekana kwamba amefunga kisha akawa yupo katika sehemu za makera, kisha akaonekana mtu huyo yupo katika sehemu za mabao, au akaonekana anaangalia michezo, wenyewe wanaita michezo ya season, huku akisema kwamba mie nimefunga, lakini wacha tuangalie kuna michezo inaitwa Kiislamu. Hakuna michezo ya Kiislamu ndugu yangu Muislamu, na watu wanadanganyika sana, lakini kwamba wewe kwa nini Muislamu umeondosha akili zako mpaka ukakubali ukaambiwa kwamba hii ni michezo ya Kiislamu, na ilhali kwamba hakuna mambo hayo katika Uislamu, kwamba kuna michezo ya Kiislamu, sijui amekiwa Nabii Musa, sijui amekiwa Nabii Muhammad. Wewe hebu jiulize, hii Sura za hawa mitume zimepatikana wapi mpaka waseme kwamba hii ni michezo ya Kiislamu? Sijui kuna mchezo wa Nabiullahi Musa, sijui kuna mchezo wa Nabiullahi Isa, sijui kuna mchezo wa Nabiullahi Yusuf, sijui kuna mchezo kadha kadha. Wewe umewekwa katika position hiyo kwa ajili ya kupotezewa muda wako na kwa ajili ya kuharibiwa zile ibada zako. Kwa hiyo lazima ili funga yako iwe ni safi, ujiepushe min akhlaqi rabia, kutokana na michanganyiko ambayo ilikuwa mibaya, wal akhlaqi radhila, kadhalika ujiepushe na tabia ambazo zilizokuwa mbaya. Thumma dhakar, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja annahu kama aujabahu alaihim, kwamba hii funga kama ambavyo alivyokuwa amewajibisha katika umati huu akawafaradhishia funga hii, faqad aujabahu ala man kana qablahum, basi wafahamu watu wa umma huu kwamba funga hii kadhalika imefaradhishwa kwa wale ambao waliopita kabla yao, lengo na madhumuni ili watu wapate kushindana katika kheri. Waliyajtahidi haulai, basi wajitahidi hawa ambao waliokuwepo katika umma huu, fi adai hadha alfardhi, katika kuitekeleza fardhi hii ya funga, akmala, katika hali ambayo ilikuwa kamilifu zaidi, mimma faalahu ulaika, kuliko vile ambavyo walipofanya wale ambao waliopita kabla ya nyuma, kabla umati huu wamepita huko na wao vile vile walifaradhishwa funga, lakini nyinyi mnatakikana muitekeleze vizuri zaidi, muwashinde wale, kama qala taala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja tumemjalia na tukampa shir'atan wa minhaja, tumempa sheria kadhalika tumempa njia. Kwa maana nyumati ambazo zilikuwa zimepita, kila mmoja alikuwa sheria na alikuwa njia ya kuweza kuipita. Walau shaa Allahu, na Allah anasema lau kwamba Allah angelitaka, la ja'alakum ummatan wahida, ingelikufanyeni nyote kuwa ni umati mmoja, kuanzia Nabii Adam mpaka kufika umma huu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ingekufanyeni kuwa ni umma mmoja. Walakin liyabluwakum, lakini Allah amekufanyeni kuwa ni nyumati tofauti, lengo na madhumuni akujaribuni. Walakin liyabluwakum fima atakum, lakini lengo lake na makusudio yake akujaribuni katika yale ambayo alokupeni. Kuna nyumati, kuna mambo wamepewa huko, sisi hatukupewa, na kuna mambo wao wamezuiliwa ambayo sisi tumepewa. Lengo na madhumuni Allah tujaribu. Allah anasema fastabiqul khairati, ikiwa mshafahamu hivyo sasa shindaneni katika mambo ya kheri, shindaneni katika mambo ya kheri, kimbilieni katika mambo ya kheri. Ikiwa nyumati zilizopita walifaradhishiwa funga na nyinyi mkafaradhishiwa funga, fastabiqul khairati, basi shindaneni katika mambo ya khairati, shindaneni kuiendea funga hii katika hali ambayo ilikuwa kamilifu zaidi kuliko vile ambavyo walivyokuwa wakitekeleza wale ambao walikuwa wamepita huko nyuma. Asaim, tufahamu ndugu zangu Waislamu kwamba mfungaji siku zote kama athari hii anavyoelezea Abu Aliya na alivyoiweka athari hii Al-Imamu As-San'ani katika musannafi yake, Musannafi As-San'ani, anasema asaimu fil ibada, ifahamike kwamba mfungaji siku zote yupo katika ibada, wa in kana naiman ala firashihi, hata ikiwa amelala katika tandiko lake, amelala usingizini, kwa maana amejipumzisha, basi pale ambapo alipokuwa amejipumzisha amelala, anahesabika kwamba yeye yupo katika ibada, madhali itakapokuwa funga yake ile hajaiharibu, madhali funga yake ile hajafanya kitu ambacho kitakachopelekea kikaharibu ile funga yake. Wasiyamu junnatun, na ifahamike kwamba funga ni ngao, la yakhribuha sahibuha, hatoweza kuiharibu funga hiyo illa idha dakhala, isipokuwa huyu ambaye alikuwa amefunga ataweza kuiharibu kinga hiyo, ataweza kuibomoa kinga hiyo, ulinzi huo, idha dakhala fi mubtilati siyami, pale ambapo atakapoingia katika yale ambayo yenye kubatilisha funga. Wa minhum wa minha, na miongoni mwa mambo ambayo yenye kubatilisha funga alghiba, kusengenya, ikiwa mtu amezama katika jambo la kusengenya. Kadhalika katika mambo ambayo yanabatilisha funga ni mtu kusema uongo. Kwa hiyo mtu anatakikana ajitahidi asiseme jambo la uongo, ajiepushe na kusema uongo, ajiepushe na yote yale ambayo yalikuwa ni katika mubtilati siyami, ili funga yake iwe katika pahala ambapo palipokuwa Pazuri. Wa idha sumta, anasema Jabir ibn Abdillahi, utakapofunga falyasum, basi vile vile na ufunge vile vile samuka, ule usikivu wako ufunge, usisikilize mambo ambayo yalikuwa ya haramu. Wa basaruka, na uoni wako vile vile ufunge, usisikilize mambo, usiangalie mambo ambayo yatakopelekea funga yako ikabatilika. Walisanuka, na ulimi wako vile vile ufunge, min alkadhibi wal maharim, uepushe na kusema uongo, kadhalika uepushe na mambo ya kusema mambo ambayo yalikuwa ya haramu, vile vile uepushe ulimi wako. Wala yakun yaumu saumika wa yaumu fitrika sawa, wala isiwe ile siku ambayo wewe umefunga na siku ambayo ulikuwa hujafunga zikawa sawa sawa, lazima zipatikane tofauti. Ukiwa uko katika funga, basi ionekane sasa ile athari ya kufanya matendo ambayo yalikuwa ya kheri, ya kukimbilia katika mambo ya kheri, itofautike na ile siku ambayo ulikuwa hujafunga. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu Waislamu, jambo la funga lina fadhila nyingi sana, na katika hutuba yangu hii ya pili nitapenda kumalizia na kisa ambacho kilichokuwa maarufu. Baadhi ya tulabu la ilmi tayari kisa hicho wamekwisha kukisikia, kisa ambacho anakisimulia Imam Ahmad ibn Hanbali katika musnad yake, kadhalika anasimulia kisa hichi al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake, na anakisimulia kisa hichi al-Imam Ibn Majah kadhalika katika sunani yake, na akakisahihisha kisa hichi al-Imam al-Albani katika sahihi Ibn Majah. Kadhalika akakileta kisa hichi al-Imam al-Albani katika silsilatul ahadithi sahiha biisnadin akhar, kwa sanadi bisanadin akhar, kwa sanadi nyingine, wa huwa hasanun, nayo sanadi hiyo nyingine iliyokuja daraja yake ni daraja ambayo ilikuwa ni hasan, min hadithi Talha ibn Ubaidillah, kutokana na hadithi ya Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Na inafahamika kwamba huyu Talha ibn Ubaidillah ni mmoja katika wale al-asharatu mubashirina bil janna, ni katika wale ambao walikuwa wamebashiriwa pepo. Huyu ndio ambaye anatusimulia kisa hichi, na lau kama tutakizingatia kisa hichi utajua kwamba wewe Allah kukufikisha mpaka ukaingia katika mwezi wa Ramadhani na ukafanyia kazi, basi amekupendelea kheri. Kwa hiyo ukishakujua kwamba Allah amekupendelea kheri, chuma mambo ya khairati katika mwezi huu, usizembee zembee, usipoteze mwezi huu ukapita bure ukaona kama ni katika miezi ambayo ya kawaida ambayo wewe uliokwisha kuipita. Utajijua ukiwa umekizingatia kisa hichi. Anasema Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, anna rajulaini, kwamba watu wawili, min Bali, kutoka katika sehemu ya Bali, kadima ala rasulillah, walifika kwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fakana islamuhuma jamia, na ikawa kuslimu kwao hawa watu wawili wote walislimu katika siku moja, kwa maana walikuja kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wakaslimu katika wakati mmoja, na wakaslimu katika ile siku moja tena wakati mmoja. Fakana ahaduhuma, lakini ikawa yule mmoja katika wale wawili ashadda ijtihada min al-akhar, yeye alikuwa ana bidii kubwa zaidi kuliko yule mtu mwingine. Faghaza almujtahidu, akatoka yule mwenye kujitahidi akaenda kupigana jihadi, akatoka akaenda kupigana jihadi, akapambana makafiri. Fastushhida, akafa shahidi kule, na akawa Waislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamzika yule. Thumma makatha hadha al-akhar, baada ya kushakufa yule ndugu yake, yeye huyo ambaye alikuwa anajitahidi, lakini si kama vile ambavyo alipokuwa anajitahidi ndugu yake. Thumma makatha hadha akhar ba'dahu sana, kisha akakaa huyu ndugu yake baada ya kufa yule ndugu yake akakaa mwaka mzima. Thumma tuwfia, baada ya kumalizika mwaka mzima, na yeye akafa, akawa mwenye kuondoka duniani moja kwa moja.
Qala Talha, anasema Talha radhiyallahu anhu, faraaitu fil manami, nikajaona katika usingizi, idh ana inda albabi aljanna, tahamaki mimi niko mbele ya mlango wa pepo, kwa maana niko nje ya mlango wa pepo, sio ndani, niko nje, lakini kama kwamba ninasubiri nifunguliwe niingie katika mlango huo wa pepo. Idh ana bihima, tena tahamaki nikajiona mimi niko mbele ya mlango wa pepo na niko pamoja na wale watu wawili, nimekaa nao, nimesimama nao, wasubiri mtu atufungulie mlango kisha tuingie katika pepo. Fakharaja khariju min aljanna, anasema Talha, akatoka mtu kutoka peponi. Baada ya kutoka mtu kutoka peponi, faadina lilladhi tuwfiya al-akhar, akamruhusu yule ambaye alikufa mwisho aingie katika ile pepo, akaingia naye, akamchukua yule ambaye alikufa mwisho akaingia naye peponi. Thumma kharaja, kisha yule mtu akatoka. Faadina lilladhi istushida, kisha akamruhusu yule ambaye alikufa shahidi, ambaye alikuwa anajitahidi zaidi lakini alikufa mwanzo, yeye akaruhusiwa sasa akaingia peponi, lakini akaingia naye mwisho kuliko yule ambaye alikufa mwisho. Thumma rajaa ilayya, Talha anasema kisha yule mtu akarejea kwangu mimi, hali ya kwa mimi nina shauku kubwa sana, nina hamu kubwa sana na mimi nipate fursa ya kuingia peponi. Faqala li, lakini akasema yule mtu kunaambia mimi, irji, rejea, fa innaka lam ya'an laka ba'du, bado muda wako wa kuingia peponi haujafika, rejea. Fa asbaha Talha, tahamaki Talha akazindukana kutoka katika usingizini, hali ya kuwa na shauku na furaha kubwa sana, na kutamani laiti kwamba ingeingia na yeye katika pepo, lakini da wapi, akazindukana kutoka katika usingizini. Fahadatha an-nasa bihi, akawa anahadithia watu tukio hili kwamba mimi jana niliota kadha, wale watu wawili walikufa, niliota hivi na hivi na hivi. Faajabu nnasu, watu wakashangaa sana kusikia habari ile, kusikia tukio lile. Fabalagha dhalika an-nabiyya, jambo hilo likamfika mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fahadathuhu alhaditha, wakamhadithia lile tukio. Faqala, mtume akasema, min ayi dhalika taajabun, nyinyi kutokana na jambo gani mnashangaa? Mbona haya mambo yapo katika hali ya kawaida? Kitu gani ambacho nyinyi mnachoshangaa? Qalu, wakasema wale masahaba wa mtume, inna hadha alladhi kana ashaddu rajulaini jitihadan, huyu ambaye alikuwa yeye ni katika watu wawili mwenye kujitahidi zaidi, yeye huyu ambaye alikuwa anajitahidi zaidi, sisi tulikuwa tuone au tusikie habari kwamba huyu ndio ambaye aliyoingia peponi mwanzo, lakini matokezeo fadakhala al-akharu jannata qablahu, lakini matokezeo akaja kuingia peponi huyu ambaye alikufa mwisho kabla yake yeye huyo. Hili ndiyo ambalo ewe mjumbe wa Allah linalotushangaza sisi. Qala, mtume akasema, alaysa hadha, hivi nikuulizeni masahaba zangu, kwani huyu ambaye nyinyi mnosema akaingia mwanzo peponi, alaysa hadha qad makatha ba'dahu sana, kwani huyu si alikaa baada ya kufa ndugu yake mwaka mzima? Qalu bala, wakasema ndiyo ewe mjumbe wa Allah, huyu alikaa baada ya kufa ndugu yake, alikaa mwaka mzima. Fa adrakahu Ramadhan, si huyu kwamba ilimdiriki Ramadhani huyu akaingia katika mwezi wa Ramadhani, fasamahu, akaifunga. Qalu bala, wakasema ndiyo ewe mjumbe wa Allah, kwamba huyu ilimdiriki Ramadhani akawa akaifunga. Fasalla kadha wa kadha, na pia aliswali swala kadha wa kadha, na akajitahidi katika ibada hizi na zile. Faqalu bala, wakasema ndiyo ewe mjumbe wa Allah. Faqala, mtume akasema, fama bainahuma, basi ule umbali ambao uliokuwepo baina yao, abadu mimma baina samawati wal ardhi, umbali wake ulipelekea uwe mbali zaidi baina ya mbingu na ardhi kuliko ule umbali wa mbingu na ardhi. Ule mwaka mmoja ambao yeye Allah akampa taufiki akaidiriki Ramadhani, akaingia katika mwezi wa Ramadhani na akaswali na akajitahidi kwa ibada hizi na zile, basi ikapelekea kumshinda yule ndugu yake ambaye yeye katika dhahiri alikuwa anaonekana mwenye kujitahidi pale mwanzoni, lakini huyu baada ya kukua mwaka mzima aliufanyia kazi ule mwaka, na hususan Ramadhani ilipoingia yeye alijitoa akafanya ibada kiukweli kabisa, na hatimaye akampita yule ambaye alikuwa ni mwenye kujitahidi, na umbali wake alimpita kuliko umbali wa mbingu saba na Ardhi. Ndugu zangu Waislamu, tufahamuni kwamba Allah sisi ametupenda kutufikisha katika mwezi huu wa Ramadhani na akatupa taufiki ya kutupa afya na uzima tukawa ni wenye kufunga katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo kinachotakikana kwetu sisi ni tujitahidi tufanyie kazi, kike kwa kiume, kwa maana sisi wanaume tuufanyie kazi huu mwezi katika bidii kubwa. Kadhalika tuamrishe wake zetu majumbani, dada zetu majumbani, mama zetu majumbani, ndugu zetu wa kike majumbani, katika jambo la kufanyia kazi huu mwezi wa Ramadhani, kwa sababu huu ni msimu wa kheri, na kheri yenyewe ni kheri ambayo ilikuwa kubwa sana, na mara nyingi hupenda kupiga mfano, maana katika huu mwezi ambao sisi tupo ndani ya mwezi wa Ramadhani, mfano wake ni kama kwamba sisi tumeingizwa katika chumba kikubwa hivi, akesha tukapewa dakika 15 au dakika 20, kisha humo ndani ya chumba humo mna pesa nyingi sana, kila mmoja anaambiwa chukua pesa unazozitaka, lakini ndani ya dakika hizo 15, ikizidi dakika hiyo, ikifika dakika hiyo, unaambiwa stop, alikoko nje anatoka nje, alikoko nje haingii ndani, na alikoko ndani anatoka nje. Basi kuna watu watafanyia kazi hizo dakika 15, watachukua pesa, wanaenda kuweka nje, wanaenda kuweka sehemu, wanarudi tena wanachukua, watafanya bidii hali mbali kwamba wao wapate pesa zilizokuwa nyingi sana. Lakini kuna watu watajitia wazimu wakati wamo ndani ya kile chumba, mtu zitamjia ndoto nyingi sana, atajiona kwamba ndo kashafika yeye katika kile chumba, atachukua yale mapesa atajifunika nayo, yanaone kama kwamba yeye tayari kishakuwa tajiri, hajakuwa mzee. Haya, stop, ndio ikashapusha, anaanza kulia, mimi sijachukua pesa jamani, engezeni dakika na mimi nichukue, nilikuwa nikiota naona shajenga majumba haya, shajenga majumba haya. Wapi ndugu yangu Muislamu, unaambiwa toka. Ndiyo, katika hii funga Ramadhani kuna watu watazembea katika huu mwezi wa Ramadhani, hawatafanya bidii yoyote ile, watajiona kwamba wao washafika ile kufunga kwao na kule kuswali tu, wanaona basi hakuhitajiki tena kuongeza bidii zozote. Kadhalika mfano huo sawa sawa na dunia, kuna watu hapa duniani wanajiona kwamba washafika, anaambiwa hapa mzee, dakika zako za kuondoka duniani hazipo, unatakikana uondoke. Mtu anasema nirejesheni tena nikafanye matendo mema. Wapi, muda umekwisha ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tujitahidini katika kufanyia kazi huu uhai ambao tulikuwa nao, na hususan kwamba sisi tupo katika mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Allah biasma'i husna wa sifati ula aturuzuku sisi tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kufanyia kazi mwezi huu wa Ramadhani na kufanyia kazi misimu yote ya kheri. Innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma qul lana wala taqul alayna, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tad'na, wansurna wala tansur alayna, wansurna wala tansur alayna. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.